Kuu ya Tanzania B.O.T katika maonesho haya ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Ndalini Media popote tunakufikia, na nikupeleke moja kwa moja katika Benki Kuu ya Tanzania tuone kuna nini wao wanachokifanya kwa leo hii Julai 3, 2022. Kama ambavyo nimekudokeza, niko ndani sasa ya jengo la B.O.T, ni Benki Kuu ya Tanzania. Hapa nilipo ni kitengo muhimu sana. Kitengo hiki ni kitengo cha utatuzi wa malalamiko ya wateja wa huduma za kibenki. Kumbuka B.O.T ndiyo mama, ndiyo mlezi wa benki zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyeji wangu ni Ramadhani Muyonga, yeye ni afisa sheria ndani ya B.O.T. Kwanza hongereni kwa maonesho ya mwaka huu.
Asante sana.
Na mara nyingi Benki Kuu inafanya vizuri kila mwaka.
Yeah. Kwa sababu tunajipanga na tunajiandaa vizuri kwa lengo la kuelimisha wananchi waifahamu Benki Kuu ya Tanzania, lakini wafahamu na haki zilizopo katika taasisi za fedha ambapo wateja hupata huduma za kifedha kwenye taasisi hizo. Kwa hiyo Benki Kuu ipo kama mhimili wa upande wa nchi kuhakikisha kwamba taasisi za fedha zinafanya kazi kwa namna na wajibu wa leseni walivyopewa, lakini vile vile walinde haki za wateja pale ambapo wanapotoa huduma za kifedha. Kwa utaratibu huo, benki huo tunajiandaa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hiyo elimu, lakini kwa sababu kitengo hiki kilianza 2015, kulingana na wingi wa watu na upanuzi wa sekta ya kifedha, tunaona kabisa bado tuna haja kubwa ya kufanya hii elimu ili kila mwananchi mmoja mmoja, aidha ni mwanachama wa taasisi ya fedha au ni mwanachama tarajiwa, kwa sababu kuna watu wanakuwa wanafikisha miaka 18 kuingia katika biashara ya kuweka na kutoa fedha kwenye sekta ya kifedha, wapate hii elimu ili wakifika huko, ikiwa na migogoro sekta ya fedha, waweze kujua namna gani ya kudai haki zao na kupata kwa utaratibu uliowekwa kisheria.
Na mmebaini malalamiko gani hasa makubwa kwa wateja?
Malalamiko yako mengi, malalamiko yako mengi na hasa kwenye mitandao ya simu inahusiana na masuala ya kifedha, lakini pia hitaji la wananchi kujikwamua kimaisha ambalo linakuja kwenye swala la mikopo. Hapa ni eneo ambalo wananchi wengi wamekuwa wakiguswa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Benki Kuu imekuja kuwaelimisha kwamba sasa kuna mfumo uliokuwa rasmi ambao unamwezesha mwananchi sasa kuwa na eneo la kukimbilia badala ya kwenda mahakamani. Huko mahakamani ni eneo ambalo linatambulika kisheria, lakini sio sehemu rafiki kwenye masuala ya sekta ya kifedha, kwa sababu kuna mahusiano ya kifedha ambayo yanaenda kuomba haki, wakati utaratibu wa utatuzi migogoro ambao umeweka Benki Kuu kwa kushirikiana na taasisi za fedha, hakuna gharama ya fedha inayotumika kwenda kuomba haki yako ambayo inaonekana imefanyaje, imedhulumiwa au hujaridhika nayo. Kwa hiyo ni utaratibu ambao kwanza unalinda mteja na haki zake, lakini haumpelekei kuingia gharama kwenye kuidai haki yake, na wala hakuna tozo pale itapobainika kwamba malalamiko yaliyopeleka hayana mashiko kiasi ambacho anatakiwa alipe fidia. Kwa hiyo utaratibu huo benki haijaweka. Kwa hata kama mteja mwenye hali yoyote, hata kama hana fedha anapokelewa, hata kama hana uelewa wa kisheria anapokelewa, na namna ya kuwasilisha, hakuna utaratibu uliokuwa rasmi kama mahakamani. Vyovyote vile utakavyoweza kuwasilisha malalamiko, ili mradi uainishe una malalamiko dhidi ya benki gani, umeathirika nini na kitu gani unahitaji benki yako ikusaidie. Benki Kuu itakuelekeza namna gani ya kuipata haki yako.
Yapo mengi ya kujifunza kuhusiana na masuala mbalimbali ya malalamiko kwa wateja katika taasisi za fedha. Sasa usisite, fika hapa pa B.O.T katika maonyesho haya ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Kwa sasa ni kitengo cha utumishi na uendeshaji. Pia hapa kuna watumishi wa B.O.T, bila shaka pia watatupitisha kutuambia kile ambacho wanakifanya katika maonyesho haya. Mnawajibikaje katika maonyesho haya hasa katika utumishi?
Asante. Kwa ujumla sisi tuko hapa kuwaeleza wananchi wa Tanzania huduma zetu ambazo tunazitoa kama Kurugenzi ya Utumishi na Uendeshaji. Na huduma hizi mosi zimebezi kwa wanafunzi ambao wananufaika na mpango wa scholarship, yaani ufadhili wa kielimu ambao dadangu ataeleza kwa kifupi, lakini pili upande wa ajira ndani ya Benki Kuu ya Tanzania. Yes.
Na pengine tungependa kuona mwitikio, wanakuja kufika hapa na mnawapa hiyo elimu.
Mwitikio kwa kweli ni mkubwa.
Kwa pande zote mbili za ajira, lakini vile vile upande wa scholarship. Kwa mfano mpaka siku ya jana tumepata peke yake vijana almost 20 na zaidi wakitaka taarifa kutoka kwenye maeneo haya mawili. Kama mnavyofahamu kwamba Benki Kuu ni taasisi ya umma ambayo inatoa ajira kwa vijana wenye sifa na ambao wanaendana na vigezo ambavyo vinatangazwa pasipo ubaguzi wa aina yoyote. Na ajira za Benki Kuu hutangazwa kama zilivyo taasisi nyingine, na vijana huwa wanahamasishwa kupitia nyenzo mbalimbali zikiwepo mitandao ya kijamii, magazeti ya Tanzania pamoja na Tanzania bara pamoja na Tanzania Zanzibar, na wanapoleta maombi yao huwa yanapitia mchakato wa kawaida ambao hufanywa na vijana wanaitwa kwa ajili ya kufanyiwa mtihani, yani interview, na hatimaye ambao wanapata vigezo vilivyotangazwa wanaitwa na mchakato wa ajira hufanyika na hatimaye wanaajiriwa kwa mujibu wa taratibu zilizopo.
Na kwa kifupi tu, labda vigezo gani mnazingatia hasa kwa kifupi?
Mosi ni elimu ya mtu. Kama unavyofahamu, Benki Kuu ni taasisi kubwa ya serikali ambayo inachukua kada mbalimbali, kada za elimu ya juu kama vile wataalamu wa masuala ya kifedha, wataalamu wa masuala ya sheria, wataalamu wa masuala ya kibenki na kadhalika. Lakini vile vile pia kuna kada za kawaida, tuseme elimu ya chini, kwa mfano mafundi, kwa mfano security guards na kada kama hizo. Kwa hiyo wanachukuliwa watu wenye sifa mbalimbali kuendana na ngazi ya elimu ambayo inakuwa imetangazwa.
Asante. Asante. Dada Consolata Shayo, kwenye uendeshaji wako huko kuna nini hasa kwenye maonyesho haya tuzingatie ya Sabasaba?
Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kutoa elimu juu ya mifuko ya udhamini wa elimu za juu. Mifuko hii ni miwili ambayo inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Wa kwanza unaitwa mfuko wa Gilman Rutinda Trust Fund na wa pili unaitwa mfuko wa udhamini wa kumbukumbu wa Mwalimu Nyerere kwa jina la The Julius Nyerere Scholarship Fund. Mifuko hii ilianzishwa muda kidogo. Kwa mfano mfuko wa Gilman Rutinda ulianzishwa mwaka 1996, wakati mfuko wa Mwalimu Nyerere ulianzishwa mwaka 2009. Mifuko yote hii inalenga kuwahimiza na kuhamasisha wanafunzi kuchukua masomo ya sayansi, hususan mathematics na science. Kwa sababu inalenga kuwasponsor wale waliofanya vizuri katika maeneo hayo kuchukua elimu ya shahada na stashahada katika vyuo vya Tanzania. Kwa hiyo kwa mfano kwa mpaka sasa mfuko wa Mwalimu Nyerere tumesha sponsor wanafunzi 62 toka kuanzishwa kwake, wakati mfuko wa Gilman Rutinda tumesha sponsor wanafunzi 39.
Na labda mnaonaje sasa ukiongelea mfuko huu na matokeo yanayokuja na kauli mbiu ya maonyesho haya mwaka huu, unadhani kuna tija gani na wangapi wataendelea kujitokeza wanafunzi wa hisabati na sayansi?
Kama unavyofahamu, Benki Kuu ni taasisi ya kifedha ambayo imejenga kuhakikisha na kuhakikisha stability ya uchumi na wa kifedha nchini. Na ndio maana hata ukiangalia mfuko huu, maeneo ambayo yana sponsor ni maeneo ambayo yanaendana na hayo hayo: mathematics, science, IT, finance, accounting, uchumi na engineering. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu ya Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, unaona kwamba hata malengo ya mfuko huu na hata malengo ya Benki Kuu yanalenga kuhamasisha kuwa na wataalamu wenye ujuzi wa uchumi na wa kifedha na wa biashara pia. Kwa hiyo mfuko pia unaona malengo ya mfuko huu pia ni kujaribu kuwa encourage hasa wanafunzi wa kike ambao labda zamani walionekana kwamba kuwa wana uoga wa kuchukua maeneo masomo ya aina hiyo, kusoma, kwa sababu scholarship inakava kila kitu, inakava tuition fee, stipend, research zao, hadi inatoa pia laptop, computers kwa ajili kuwawezesha kusoma vizuri.
Haya, hayo ni machache kati ya mengi ambayo utakuwa umeyafahamu kwa sasa. Yapo mengi sana endapo utafika katika Benki Kuu ya Tanzania inayoshiriki moja kwa moja katika maonyesho ya biashara ya 46 ya kimataifa hapa katika viwanja vya Nyerere, Kilwa Road, jijini Dar es Salaam. Nimetoka kuzungumza katika kitengo cha malalamiko ya wateja, lakini pia eneo hili la utumishi na uendeshaji.